Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtetu kukutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na lile swala ambalo siku ya jana mwanadada Amina mke wa Alikiba aliweza kuleta kwenye mitandao ya kijamii akionyesha barua ambayo iliandikwa kwenda kwa Diamond Platnumz ikimtaka Diamond Platnumz aweze kuomba msamaha kwa sababu mwanamke yule aliweza kutajwa kwenye mambo ambayo yeye hata hahusiki kwa namna moja au nyingine, kwamba Diamond Platnumz aliposema kwamba hata Amina habari yangu anayo, Amina habari za Diamond anazo, kwamba Diamond manake ni kama vile aishaga kumzagamua mwanadada Amina, lakini Amina sasa ikaona sasa ni kama vile anavunjiwa heshima, hata kama ni kweli si sawa kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwanamke huyu ikabidi aende kwa mwanasheria wake, ikabidi wamwombe Diamond Platnumz aweze kuingia kama ni kuomba msamaha live, kama ni kuandika kwenye mitandao ya kijamii aandike live kwamba ise jamani, nilikosea wala nilikuwa simaanishi ukweli. Na walimpa siku 7 tu Diamond Platnumz aweze kuomba msamaha, lakini wanakuambia siku zote sheria humalizwa na sheria, sheria humalizwa na sheria. Diamond pia ikabidi atumie mwanasheria wake kuweza kujibu mashtaka ya mwanadada Amina mke wa Alikiba. Na hapa mwanasheria wake au mwanasheria wa Diamond Platnumz yeye aliweza kujibu, waliweza kujibu pia wao. Ni kitu ambacho pia Mange Kimambi ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, jibu ambalo mwanasheria wa upande wa Diamond Platnumz ambaye ni mshtakiwa sasa, aliyeshtakiwa akilalamikiwa na mwanadada Amina mke wa Alikiba, wao walijibu na kusema kwamba mimi najaribu kuelezea kitu kwa kifupi sana kitu ambacho waliweza kukiandika kwa sababu ni mambo mengi sana, usijua maneno ya watu wa sheria bana, mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Wao waliweza kujibu na kusema kwamba kiukweli Diamond yeye kwa moja kwa moja hahusiki juu ya hicho kitu ambacho Amina aliweza kukisema. Na hapa ilikuwa tarehe 15 mwezi huu wa 8 ndo aliweza kumjibu Amina ambao barua yake iliandikwa tarehe 10 mwezi wa 8. Wao kama wamemjibu tarehe 15 mwezi wa 8, lakini siku ya jana naona ndo mambo yalisambaa kweli kweli kwa mitandao ya kijamii. Sasa wao walijibu kwamba walimwambia kwamba Amina kama Amina hajatajwa na Diamond sehemu yoyote, kwa sababu ukisema kwamba eti Amina ambaye ni Amina Khalif ndo mke wa Alikiba, lakini Diamond alisema Amina kama Amina tu. Sasa kama unasema kutajwa tu Amina wakati wakina Amina wapo wengi sana katika nchi hii na duniani kote. Sasa wangapi watakuja kulalamika kwamba Diamond ametutaja kwa sababu amenitaja kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba asha kutembea na mimi kwa sababu pale hakuna full name. Kwa hiyo mteja wako ambaye ni Amina alileta malalamiko kusema kwamba Diamond amemtaja, amemdhalilisha, sio ukweli kwa sababu Diamond alitaja Amina na wala hakutaja full name. Kwa anamwambia kwamba kama tatizo ni Amina basi nadhani huyu Amina mwenyewe ambaye ni mke wa Alikiba hajakaa vizuri akafikiria juu ya hicho kitu ambacho Diamond aliweza kukiandika, kwa sababu labda kwa sababu alikuwa anabishana na Alikiba alafu akamtaja Amina na yeye Alikiba ndo mume wa Amina, basi Amina akajihisi ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana ni Amina mwingine ambaye ashakuwa ni mpenzi wa Alikiba, kwa Diamond pia ashatembea naye. Ni sawa na zile zile za Diamond ambazo aliwahi kusema kwamba kwenye ule wimbo wa Diamond akiwa aliimba akamwambia kwamba wimbo kwenye albamu yake ile, si albamu yake, ni ile EP yake ya 4, alisema kwamba siku picha za Vanny Boy pamoja na Elizabeth zikivuja itakuwaje? Kwa watu wakasema kwamba oh, Elizabeth mara ametoka na Rayvanny, lakini mwisho wa siku Diamond utetezi alisema kwamba huenda ni mtu mwingine, sio huyu ambaye nyewe mnamdhania, kwa sababu mimi sikutaja jina lote, unajua zile. Kwa hiyo sometimes mtetezi unakuwa na nguvu kidogo, kwa sababu mtu anakuwa hajamtaja jina moja kwa moja kwamba ni mtu fulani. Kwa Diamond hapo anakwambia mtu wake au mtu wa sheria anakwambia kwamba Diamond hahusiki kwa chochote. Sio kwamba kumuita Amina tu haimaanishi alikuwa anamaanisha ndio yeye, kwa sababu hilo ni jina tu kama jina na watu wengi wanalitumia. Sema tu Amina aitafasiri vibaya na kuamua kwenda kushtaki. Kwa Diamond kwa upande wao ambao wanamtetea Diamond wanasema hawana makosa yoyote. Sasa sijui na nyie mnasema hivyo, sijui nyie mnaongeaje, kwa kila mmoja anaongea la kwake by the way. Nasema kikubwa amemsafisha kama hakumaanisha Amina Khalif, maana hilo ndilo la muhimu, ila tunajua Diamond alimaanisha nini sisi. Wasema kwamba anaendelea kucheza na wakina Chuchu. Amina sio level zake. Diamond ameshakuwa ni mtu mkubwa. Halafu hata mimi tu nasema hivi, hiyo kesi kwangu ilikuwa ni nyepesi sana, kwa sababu huwezi kuja kuniambia kwamba eti nimekutaja wewe kwenye issue yangu, kutaja tu Amina ikawa ni kesi kubwa. Kifupi ni kwamba Amina alikurupuka. Issue hiyo huwezi kwenda kwenye sheria kushtaki ukitaka kwamba wakusaidie. Angekutaja Amina Khalif, basi hapo ungeweza kushtaki na ukawa na nguvu, kwa sababu Amina ni wengi kwelikweli, kama ambavyo mwanasheria wa Diamond amesema. Sasa kama mimi mwanasheria wangu hana maajabu, anapigwa mpaka kibao mbele yake. Yasa kwamba hey, but Amina maybe he never met Amina. Wewe juu hakuna second name. Basi ni ukweli wamemaanisha kitu ambacho walichokisema kina Diamond ni ukweli kwamba wao hawakumaanisha Amina huyu, na ndo inatakiwa ajifunze sasa, aache mambo ya kuwa anakurupuka. Wasa kwamba du amepigwa na kitu kizito sasa jamani, hakutegemea kama kina Diamond wanaweza kujibu namna hii, na ni ukweli kabisa usiopingika kwa sababu yeye amekurupuka kujibu kitu kama hiko. Wasa kwamba Amina amekutana na Mswahili, Diamond ashakuwa Mswahili Swahili sana, ni mjanja, hawezi kumshinda yule mtoto. Siku hizi ameshakuwa ni mtu wa hovyo. Diamond sio kumwamini tena. Kwa Diamond ameshakuwa mtu wa hovyo kwa sababu mambo mengine anakuwa anayapinga kwa lazima tu sheria. Sasa unajua zile unakuwa na pesa unakuwa unachukua hata wanasheria kutoka nje, hata Ulaya unaweza kuchukua mwanasheria kule ili mradi tuweze kusolve issue yako ambayo inakuface kwa wakati huo. Kwa Diamond mambo yake sasa ni safi safi kwa sababu pesa pia ipo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka mtoka hapo chini sipana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujesha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, kusema baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Chao.